Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na pia mtafsiri wa ndoto na mtunzi wa vitabu insha Allah. Leo niko katika ndoto za kifo namba 2. Ndoto za kifo, ndoto za kufa, ndoto za kuua, ndoto za kuuawa. Waweja sana. Ukiota umeua mtu, umemcharanga mtu mpaka ukamuua, hiyo ni dalili ya kushinda vita. Lakini usije ukakamata mtu ukamkadibisha mwana wane, ukamupiga kiroba, ukamuua kwamba ufanikishe mambo yako, utaenda jela. Dalili ya kuua ni kumaliza uadui, au adui yako atadhalilika, au adui yako atapata shida, atapata tabu sana. Pia ni kushinda uadui. Kama kulikuwa kuna uadui, basi adui huyo umemshinda fi idhnillah, insha Allah. Ukiota unapigana na mtu ngumi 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 ngumi, mapanga, shoka, lungu, mpaka ukamuua, ni dalili ya kushinda uadui. Lakini uadui huo ni uadui wa kishirikina, ni uadui wa kichawi. Waweja sana. Ukiota mtu fulani ambaye huo unamuhisi kwamba ni adui yako, labda ni mbaya wako na nini, ukaota mnapigana na ukamshinda, ni dalili ya kwamba huyo mtu anakufanyia mambo ya kishirikina, lakini utamshinda. Na kama akikupiga yeye, basi jua kwamba jihadhari, utakuja kupatwa mabalaa na mikosi na shida kubwa kabisa. Sibishe. Ukiota mtu fulani unayemfahamu kakuua, kakupiga ntaa, kakuua, lakini bila mapigano, basi ujue kwamba mtu huyo ni mtu mzuri kwako. Sio kwamba mmepigana akakuua, hapana. Mkipigana akakuua, huyo ni adui. Lakini bahati mbaya labda mtu kakugonga paa au bahati mbaya kuangusha dude akakuua au akakuchomana kisu, hamkuwa na wadui na yeye, basi ujue kwamba hiyo ni dalili ya kwamba huyo mtu kwako ni mzuri. Lakini kama mmepigana na unamuhisi kama alikuwa ni mtu mbaya, basi huyo ni uadui. Waweja sana. Na ukiota mtu mwingine au watu wengine wanapigana, na baada ya kupigana mmoja kamuua mwenzie, mkaanza kutoroka au mkaanza kufanyeje, basi ujue ya kwamba hapo unatahadharishwa, ujichunge na hasira. Jichunge na hasira, utakuja kufanya kitu ambacho utakuja kujuta. Kila njozi na maana yake. Waweja sana. Ukiota unamuua mnyama, simba, nyoka, mbwa, mende, kunguru, kunguni, namna hiyo, ina maana ni dalili nzuri kwako, na pia wewe una tabia fulani mbaya mbaya, lakini huenda ukawa umefikia kikomo cha tabia hiyo na utaweza kujirekebisha. Lakini kama mnyama yule mlikuwa mnapigana, mmepigana pigana sana mpaka ukamlalua ukamuua, ni dalili ya kumshinda adui yako. Waweja sana. Ukiota unafanya mauaji katika mbuga za wanyama, yaani game kule wanakowinda kule, au makumbusho, ukaenda ukaua mnyama, hiyo ni dalili ya kwamba huenda kukawa na neema, lakini fanya kazi za kifedha au fanya biashara ambayo itakuingizia pesa kwa urahisi, hakika utafanikisha. Ukiota umekufa baadaye ukazikwa na baadaye ukafufuka, hiyo ni dalili ya kwamba wewe uliyeota Mambo yako yatafufuka, yaliyofukiwa yote yatafufuka, matatizo yako yote yataisha, na kila kitu kitakwenda uzuri kama unavyotaka. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah, tuwe wenye kufunguka katika majambo na tuwe wenye kunusulika na matatizo mbalimbali. Manake wachawi ni wengi, mafitini ni wengi, wasiotaka maendeleo ni wengi, wanaotaka mabara kutengeneza mabalaa ni wengi, lakini Mwenyezi Mungu tumwombe atunusuru na shari zote inshallah, amin. Ukiota mtoto mdogo, yaani mtoto mchanga anakufa, na mshuhudia jinsi anavyokufa mpaka anakwenda kuzikwa, ina maana wewe uliyeota ni dalili yako ya marekebiko yako, ni tabia uliyokuwa nayo mbaya au jambo unalifanya halimpendezi Mwenyezi Mungu, basi umekaribia kufikia kikomo cha kuliacha jambo hilo na kujirekebisha na kuwa mtoto mtulivu kama babu waweja sana. Kama unauguza mgonjwa, labda mko naye hospitali, ukaota sasa mgonjwa wangu amekufa na unalia, hiyo ni dalili ya yeye kupona. Na ukiota kapona unashangilia, ni dalili ya huyo mgonjwa kufa. Na ukiwa una mgonjwa ukaota kafa, kafufuka, kafa tena, hiko ni kuharibika kwa mambo yako wewe mwenyewe. Asante sana, tukutane katika njozi zingine. Na pia usisite kuniuliza maswali, usisahau kusubscribe, kulike, share, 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 share kwa watu wengi inshallah, ili waweze kupata elimu hii, elimu adhimu, elimu adimu sana ya njozi inayotaka busara, hikma na elimu kidogo inshallah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si kila mmoja anaweza kutafsiri ndoto, isipokuwa hii huwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu anavyoweza kukujalia, na si kusoma wala hivi. Hapana, mimi unaweza kuniuliza njozi hata kama nimetoka usingizini nikakutafsiria, lakini mwingine mpaka akatafuta katika kitabu, na inshallah hizo huwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tukutane katika klipu ijayo. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.